Sasa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga walihudhuria mazishi ya George Oduor aliyekuwa msaidizi binafsi wa Raila. Viongozi hao walitumia fursa hiyo kusisitiza umuhimu wa umoja na manufaa yatakayokuza ushirikiano wa kisiasa. Kulingana na rais, kwa mara ya kwanza serikali imetenga shilingi bilioni 60 kuendeleza miradi nchini, ambapo bilioni 4.6 kati ya zilizotengwa zimepelekwa Siaya kwa miradi ya barabara.
Because we are conscious about leaving no part of Kenya behind. I am very proud that in the last 2 weeks, we have released for the first time 60 billion shillings to our roads. 4.6 billion has come to this region. And the nine roads in this Siaya, all the contractors will now go back because we have done what we have done together. And because we
Lakini haziko katika hii katiba ambayo tuko naye sasa siku ya leo. Hii katiba is still work in progress. Lakini ugatuzi ilikuwa muhimu zaidi. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. Go to Germany and see how a devolved system works.